Karibu sana kwenye story tatu na BFORTYFIVE kama kawis na kudondoshia zile tatu ambazo zina trend duniani, alafu inakuwa ni mzuka kina maloma. Leo nimepata nafasi ya kupiga story na Billnass. Ni mmoja wa washikaji ambaye anafanya muziki, lakini pia alikuwa anafanya muziki wakati anasoma, yani yeye alikuwa chuo, unajua saizi amehitimu, anafanya mbisha zake kama kawis. Tunataka kushare experience na yeye wakati anafanya muziki na in the same time alikuwa anasoma. Kuna changamoto gani ya kufanya muziki in the same time unasoma, mzee mwenzangu?
Changamoto ya kupiga kitabu kunafanya muziki, lazima kuna changamoto kwa sababu kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja kwa namna yoyote nyingine ile, usipokuwa makini unaweza kuta unapoteza vyote. Kwa hiyo changamoto ni namna gani unaweza kubalance muda wako, kutengeneza timetable rafiki na ambayo unaweza kuizingatia na ambayo ina result chanya, kwa sababu unaweza kuweka timetable isiyo rafiki ama timetable ukashindwa kuizingatia, lakini pia timetable hiyo isiwe na impact chanya, yani ikawa tu ni timetable lakini haikusaidii kwenye yote hayo mawili. Kwa hiyo ili utengeneze timetable rafiki ambayo unaweza kuizingatia na yenye mrejesho chanya, lakini pia kuwa committed, yani kuweka commitment ile kwamba bwana, mimi hiki ni kitu changu, bila mziki siwezi kufanya hiki na bila masomo, yani kila kimoja lazima ujitoe, ukubali kupoteza baadhi ya vitu muda mwingine ikiwemo pesa na vitu vingine. Kwa hiyo ni kujiweka utayari kuamua na kuelewa nini unafanya katika muda gani. Hivyo tu. Hiyo hiyo hicho Billnass aka Bill Nenga. Tagi ubavu.
Nimeamua kuifanya hii ili iwe special kwa wale washikaji zangu wote ambao mnataka kuingia kwenye industry entertainment, lakini in the same time mnataka pia kuweza kusoma. Najua ni moja ya vitu ambavyo inabidi uchukue mfano kutoka kwa Mnyamwezi kuitwa Billnass, ili na wewe usije ukapuyanga, usije ukafeli pia alafu ukalalamika kwamba ukuambiwa hapo mwanzo, mzee mwenzangu. So chukua hiyo right now. Najua watu wengi sana mlikuwa mnataka kusikia return back ya Mnyamwezi kuitwa Zaid, mmoja wa Mnyamwezi ambaye ameumiza na ngoma yake kuitwa Wowowo, moja ya ngoma ambayo saizi kimtaani mtaani wala kina dada wote ambao ni wembamba mtaani kama hawaielewi kihivyo, lakini big shout out pia kwa kina dada ambao wana nyama nyama, najua wanaelewa kile ambacho Zaid amekiimba humo ndani. So jamaa amekuwa kimya kwa muda sasa tangu aweze kuwa release Wowowo ambayo imepata mafanikio makubwa sana. So ni kitu gani ambacho kimemfanya kuwa kimya? Je, ni uoga wa kutoa track nyingine kwa sababu Wowowo ilikuwa ni track kubwa, au ni ajili vipi? Zaid huyu hapa mzee.
Mimi nakataa kwa sababu mimi hata wakati naitoa Wowowo ilikuwa nimeiselect kutoka kwenye miziki hata 15, unaelewa? Na nimechelewa kwa sababu nilikuwa nahofia kukosa hela ya Wowowo. Unajua mimi ninapoongea sasa hivi hapa nimetoka sehemu inaitwa Kakolo. Unaelewa, huko Geita kati. Kwa hiyo na nafanya usiku wa Wowowo kila ninapoenda. Kwa hiyo inanilazimu mimi kuzunguka kuhakikisha Wowowo imefanikisha kitu, Wowowo imezunguka kila sehemu ili nije kutoa kitu kingine, ili kutoa kitu kingine Wowowo inaondoka muda wake, unaelewa? Yaani kuna sehemu mpaka dakika hii bado sijazisikia, lakini nashukuru zaidi ya asilimia 90 ya sehemu au 95 nishazisikia. Yaani kikubwa ilikuwa tu ratiba ya mimi kuzunguka sehemu mbalimbali, kufanya tour, kufanya show, ndio zimenifanya mimi nichelewe sana kurelease siku unaofuata.
Okay.
Lakini muziki iko, video ziko, ni anytime naweza nikadrop kitu muda wowote, saa yoyote.
Bwana, Waswahili wanasema kwamba ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni, au vipi? Sasa niko na story moja hivi imetokea kipande fulani huko cha Marekani, mzee mwenzangu. Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 36 amemshtaki daktari mstaafu wa upandikizaji wa Idaho baada ya kugundua katika mtandao wa majaribio wa DNA wa Ancestry.com kuwa daktari huyo alitumia manii yake mwenyewe kumpandikiza mama yake ili aweze kupata ujauzito wake. Kelly Rowlett kutoka Washington alituma vipimo vyake vya kinasaba katika mtandao huo mwaka jana kabla ya majibu kuja na kueleza kuwa mwanamke huyo anaweza kuwa na uhusiano na mtaalamu wa upandikizaji Dr. Gerald Mortimer, na awali alijua mtandao huo umekosea baada ya kumpa taarifa kuwa ana baba tofauti, lakini baada ya kufuatilia Rowlett aligundua kuwa ni kweli daktari huyo alimfanyia upandikizaji wa mimba mama yake, lakini alitumia manii yake mwenyewe. Rowlett aliwaambia wazazi wake kuhusiana na ugunduzi wake, ambapo walishtushwa na taarifa hizo, na sasa daktari huyo amefunguliwa mashtaka ya kufanya upandikizaji kinyume cha matakwa ya wahusika. So hii ni moja ya story ambayo nimekutana nayo nikasema anyways inabidi nikujuze mshikaji wangu ambao unasikiliza story tatu na BFORTYFIVE uweze kufahamu mzee mwenzangu. Asante sana wewe ambao umenisikiliza leo. Mimi naitwa BFORTYFIVE. Zilikuwa ni story tatu. Check na mimi Instagram natumia BFORTYFI ni mzuka kina mwanamama, lakini pia endelea kusubscribe channel yetu ambayo ni Kallyboy Music ili uweze kupata story mingi zaidi mzee mwenzangu. Mimi niseme things popping, nothing stopping.